Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hii leo, lakini sio kitu kigeni sana kwa sababu hata before pia kitu kama hiki tulikutana nacho, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana huko mitandaoni. So tukaona ni moja kati ya habari ambazo tunaweza tukaripoti kwa ajili yako wewe pia mtazamaji wa Trend TV uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea huko mitandaoni kwa sasa hivi. Ni kwamba Single Again track ya Harmonize ambayo imetoka tokea mwaka huu hapa, hii ngoma bwana imetoka tokea mwezi Februari kama nakumbuka vizuri, tokea mwezi Februari hii ngoma imetoka. Tunazungumzia original version ya Single Again, na hii ngoma bwana imefanya vizuri mpaka mwishoni mwa mwaka huu, mpaka hii Disemba ilikuwa inafanya poa sana, yani na inaendelea kufanya poa kwa sababu siku zinavyozidi kwenda watu wanadhania labda hii ngoma ita fade away, nikiwa namaanisha kwamba yani itapotea taratibu, lakini mambo hayajawa hivyo. Ni kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda hii ngoma inazidi kufanya vizuri katika nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano, nataka nikuambie kwamba kama unakumbuka vizuri, hii ngoma ilianza kutake over Tanzania, ikaja ika take over nje ya Tanzania. Nazungumzia Asia, Marekani na sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini huu hapa mwezi Disemba ni kwamba track hii hapa ya Single Again imeonekana kwamba imekuwa favorite track kwa wachezaji wengi sana wa mpira, hususan wachezaji professional footballers kutoka pande za Europe. Nazungumzia Ulaya kule, wachezaji wengi sana wameanza kushow love au wameanza kuonyesha jinsi gani walivyokuwa interested na hii ngoma ya Single Again ya Harmonize, ambapo niliripoti siku ya juzi kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga kule Spain. Huyu jamaa anakipiga Spain katika timu ya Real Madrid, anafahamika kwa jina la Aurelien. Aurelien yeye bwana aliwapa nafasi mashabiki zake, watu ambao walikuwa wanamfollow katika ukurasa wake wa Instagram, aliwapa nafasi kwamba wamuulize maswali na yeye atakuwa na wajibu. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana maarufu huwaga wanafanya. Watu wengi sana ambao ni popular, watu wenye followers wengi huwaga wanafanya hivyo kwamba wanawapaga nafasi mashabiki zao, wanauliza maswali alafu yeye wao wanajibu. So huyu jamaa mchezaji wa mpira kule Spain katika timu kubwa tu ya Real Madrid, Aurelien aliwapa hiyo nafasi mashabiki zake na akaulizwa swali na moja kati ya mashabiki ambaye alisema kwamba share with me your favorite Afrobeat song, ambapo yeye Aurelien moja kwa moja aliitaja Single Again by Harmonize. Yani sio tu kwamba anayejua ngoma inaitwa Single Again, ni kwamba anayejua ngoma inaitwa Single Again na muimbaji anaitwa Harmonize. So aliandika hivyo na ilikuwa ni moja kati ya habari ambazo zilitrend sana huku Bongo na niliripoti hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo obviously kama wewe uko karibu nasi, umesubscribe na unatufuatilia kwa karibu, basi hii issue utakuwa unaifahamu kwa sababu tuliripoti siku kama 4 zilizopita. Sasa baada ya siku 4 hizo ni kwamba leo tena bwana kuna habari nyingine nimekuja nayo kuhusiana na almost the same thing ambacho kimetokea kumhusu Harmonize. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Harmonize bwana sio tu kwamba labda ni Single Again peke yake ndio inafanya vizuri duniani, lakini mpaka ngoma nyingine ambazo zipo katika albamu yake mpya ya Visit Bongo nazo pia zinafanya poa huko nje. Na hii imeonyeshwa na mmoja kati ya wachezaji mpira ambao ni maarufu sana, nadhani huyu hata watu wengi sana wanamjua, mmoja kati ya mabeki legendary katika timu ya kule ligi ya Uingereza, Premier League kule Uingereza ambapo ni Ulaya vile vile, lakini tunazungumzia England sasa hivi. Tulikuwa tunazungumzia Spain kutokana na mchezaji wa Real Madrid. Huyu hapa ni mchezaji ambaye alikuwa anakipiga pale Uingereza katika timu ya Chelsea ambaye anafahamika kwa jina lake ni Michael, jina lake ni Essien. Nadhani watu wengi sana wanamfahamu Essien. Essien bwana amecheza mpira pale Madrid kwa muda mrefu. Sorry, amecheza mpira pale Chelsea kwa muda mrefu sana. So yeye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram vile vile ameweka posti ya picha yake ambayo ameweka black and white, lakini katika hii picha ni kwamba Essien bwana ameamua kutumia wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Sijalewa, wimbo wa Kiswahili. Single Again imeimbwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo ukiona mchezaji wa kule Uingereza na anaisema kwamba ni ngoma yake pendwa, unaweza ukaelewa kutokana na kwamba ni ngoma ambayo imetumia lugha ya Kiingereza. Lakini hii hapa bwana Sijalewa ni nyimbo ambayo imeimbwa kwa Kiswahili, lakini still bado watu wameielewa huko nje, which means kwamba hii inaonyesha kwamba kutokana na popularity ya Single Again watu wengi sana wanaanza kufuatilia pia ngoma nyingine za Harmonize ambazo hata ameimba kwa lugha ya Kiswahili, wakiona kwamba rhythm, midundo na melody ziko poa, basi moja kwa moja wanazikubali na wanazitumia katika posti zao. So hii bwana imekuwa ni habari nyingine tena imekuja kutrend huku Bongo baada ya kuonekana Essien akiwa ameshare picha na kutumia sound ya wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Sijalewa. So page tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na hilo, na moja kati ya page iko hapo ameandika kwamba kipaji cha Konde Boy kimeanza kuonekana kuwavutia zaidi wachezaji wa timu kubwa duniani, ambapo Michael Essien alikuwa ni mchezaji mkubwa tu maarufu hapa duniani na mpaka sasa hivi bado ni maarufu, ambaye ameitumikia klabu ya Chelsea ya kule Uingereza. Ametumia wimbo wa Konde Boy kwenye posti yake aliyoposti kuwashukuru wale wote waliomtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Umeona bwana. So Essien bwana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, akaamua aweke posti na kushukuru watu ambao wamemtakia heri katika siku yake hiyo ya kuzaliwa, ambapo akatumia wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Sijalewa. Kuna nyimbo kibao za birthday za Harmonize, lakini naona jamaa ameamua atumie nyimbo hiyo ya Sijalewa. Pia ina relate kwamba unaweza ukawa ni siku yako ya birthday, watu wengi sana huwa wanalewa, lakini yeye Essien ameona kwamba tumie nyimbo hii ya Sijalewa. Page nyingine hii hapa imeripoti wakiwa wanasema kwamba mchezaji wa zamani wa Chelsea Michael Essien ametumia wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Sijalewa kwenye ukurasa wake wa Instagram wakati anawashukuru mashabiki waliomtakia wishes za birthday yake. Sijalewa ni kati ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Visit Bongo aliyoiachia mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu hapa 2023. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, mchezaji maarufu tu wa kule ambaye alikuwa anakipiga pale Chelsea Uingereza, England pale, ni kwamba ameonekana kwamba yuko very interested na hii ngoma ya Harmonize ya Sijalewa. So huyu ni mchezaji wa pili amefanya kitu kama hiki, na nilikuleteaga pia update kuhusiana na wachezaji wengine ambao pia wako very interesting, wanamfuatilia Harmonize kwa karibu. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kitu ambacho Harmonize alikisema kwamba sasa hivi ameamua mpaka kuweka mapenzi pembeni katika maisha yake na kuipa priority kubwa zaidi kazi yake ya mziki. Hiyo issue unaona inaanza kulipa kutokana na kwamba tunaanza kujionea vitu kama hivi ambavyo ni vitu vizuri sana kwa mtu kama Harmonize bwana kutokea. So ina maana kwamba dedication yake ambayo ameiweka katika swala zima la kufanya kazi imeanza kupay off. Na watu wengi sana kiukweli hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Nataka hapa nicheki baadhi ya comments ambazo zimejitokeza mara tu baada ya page tofauti tofauti kuripoti kuhusiana na hii issue. Kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba bwana haya bwana, hii comment hapa siwezi kuisoma kwa sababu sio comment yenye maadili kidogo. Watu hapa wametumia lugha ambazo ni chafu. Lakini kuna comment nyingine hapa nyingi sana, watu wanasema kwamba bwana, okay, Harmonize anaanza kupenya taratibu kabisa kwenda duniani. Watu wanadai hivyo kwamba Harmonize bwana tayari muziki wake unaanza kwenda duniani taratibu. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli hii inaonyesha jinsi gani Harmonize wimbo wake wa Single Again ulivyofungua mianya ya kufahamika kimataifa zaidi. Hiki kitu kisingetokea kama Single Again isingefika kule ilipokuwa imefika. Umeona bwana. So hii ni point of course. Huyu mtu bwana alichoki comment hapa ni kitu ambacho kina make sense 100% kwamba bila ya track ya Single Again bwana kupenya, maybe watu wengine wasingekuwa wanamfahamu au kumfuatilia kwa karibu Harmonize na kufahamu nyimbo zake nyingine, lakini hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Kuna mtu hapa anaitwa Elizabeth Chaula anasema kwamba bwana, kiukweli kwa mambo ambayo tunayashuhudia ambayo Harmonize anayafanya kwa sasa hivi, tunaomba Harmonize apewe ulinzi. Huyo ni mtu mwingine amekuja kucomment hivyo, lakini kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba Essien amevutiwa sana na hicho kipande cha ganja kufukuza wachawi. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza kutokea maoni yako hapo chini katika comment section. Moja kwa moja tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.